Ila allati taliha masiratu 500 am, baina ya kila ardhi na ile ambayo inayoiandamia inayoifuatia ni mwendo wa miaka 500 kwa kile ambacho kina kasi kubwa zaidi. Huwa tukafananisha na mwendo wa light, mwendo wa mwangaza. Sababu kwa sekunde moja inakwenda kilomita 330,000. Lakini kila tabaka moja ni masiratu 500 am, ndio uje tabaka ya pili ya ardhi. Hiyo tabaka ya pili ya ardhi iliwende tabaka ya tatu, masirat 500 am, ni mwendo wa miaka 500 kwa kitu ambacho kina kasi. Sasa zikishapitwa hizo tabakati zote saba ambazo Mwenyezi Mungu ameziumba za ardhi, chini huko kabisa kabisa, tabaka za mwisho huko ndo kuna Sijini. Huko Sijini ndiko ambapo anapopazungumza Ibn Abbas kwamba moto leo uko chini, uko fi asfali Sijini, chini kabisa huko kwenye Sijini. Fa idha kana yaumul qiyama, itakapokuwa ni siku ya kiyama sasa, wadhaaha Allahu haithu yasha, Mwenyezi Mungu ataweka moto mahala atakapopataka yeye. Kwa kuulizwa moto leo sasa uko wapi? Uko huko, uko huko fi asfali sijin, aadhana Allahu minan nar. Mwenyezi Mungu atukinge sana na moto. Kwa hapa sasa, andhartukum naran taladha, tulisoma jana, na kutahadharisheni sana wanadamu na moto ambao sio kwamba taladhat ya tataladha, waendelea kuwaka tena. Ukiendelea kuwaka una tajaddud, unakuwa na upya katika ukali wake kila siku. Huo moto wa Mwenyezi Mungu ni mambo makubwa, mpaka hata siku moja Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam wakati amekaa na sahaba zake, anahadithia kisa hiki Abdurrahman ibn Sakhar ambaye ni nani? Abu Huraira, ambaye kapokea hadithi ngapi? 5374. 5374. Sasa asema kuna julus maa nabii sallallahu alaihi wasallam idh samia wajba, tulikuwa sisi tumekaa pamoja na Mtume, ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia kishindo kikubwa. Masahaba wale wakashtuka, kile kishindo hakikuwa cha kawaida. Lakini Mtume akawaelekea wale masahaba akawaambia, atadhuruna ma hadha ma hadhihi, mnajua ni kitu gani hiki? Wote wakasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndo anayejua zaidi mambo haya, sasa hatujui bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hadha hajarun rumiya bihi fi nnar, hili ni jiwe ambalo limetupwa kwenye moto, limetupwa kwenye moto mundhu 70 kharifa, tangu miaka 70 iliyopita. Fahuwa yahwi alana hatta ntaha ila qahriha, kwamba hilo lilikuwa laendelea kuporomoka kwenye huo moto mpaka limefika kwenye kile kina chake cha mwisho cha moto. Maana moto ni mashimo, moto ni mashimo, ni hufra. Ndio maana pale kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alqabru imma raudhatu min riyadhil janna au hufratu min hufari niran. Moto yasema pepo ni kiwanja katika viwanja, ima ni kiwanja moto, ni kaburi, ima linaweza likawa ni bustani katika mabustani ya pepo au ni shimo katika mashimo ya moto. Ndio maana Mtume pale akasema yahawil ana hata ntaha ila qahriha, yani kuwa naendelea kuporomoka mpaka sasa limefika wapi? Kwenye kina chake cha hilo shimo. Miaka gani hiyo?
70 kharifa, miaka 50, miaka 70. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapo kwenye Qur'ani akasema fa andhartukum, na kutahadharisheni. Na mnapotahadharishwa ni vipi? Ni ile walaili idha yaghsha, kule ilipoapiwa, na hapa kwa usiku pindi unapofunika kila kitu, wanahari idha tajalla, na hapa kwa mchana pindi unapodhihirika ukadhihirisha kila kitu, wama khalaqa dhakara wal untha, na kuumba kwake Mwenyezi Mungu mke na mume. Inna sa'yakum la shatta. Sasa ndani ya nyakati hizi za usiku, ndani ya nyakati za mchana, katika maumbile ya mwanamume, katika maumbile ya mwanamke, basi faandhartukum nara taladha, na kutahadharisheni kwa hayo yote hayo na moto ambao unawaka kweli kweli. Samasu ya ima yatatokea usiku au yatatokea mchana. Masu ya ima yatatokea baina ya wewe na mtu na mtu. Wama khalaqa dhakara wal untha, nasema inna sa'yakum la shatta, hakika matendo yenu ni mbali mbali. Mifano aliyoitoa ya matendo mbalimbali ni matendo yako mengi mno, lakini mfano aliotoa kwenye Qur'ani ni mfano wa kutoa sadaka. Ni mfano wa kutoa sadaka, kuonyesha kwamba sadaka ni jambo kubwa. Ndio ile fama man ata wattaqa wasadaka bil husna fasanuyasiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bil husna fasanuyasiruhu lil yusra lil usra. Ndio hapo akasemaje mwisho, akasemaje hapo? Fa andhartukum naran taladha. Basi kwa yote hayo ya usiku mchana, matendo yenu kuwa tofauti, mke mume, kwa yote hayo na kutahadharisheni na moto wenye kuwaka, moto ambao katika hadithi sahihi au katika hadithi ambayo isnadi yake ni hasan, wamekhtalifiana ulama, wengine wanasema isnadi yake ni hasan, wengine akasema isnadi yake ni sahihi, lakini ala kulli hali, ikiwa ni hasan, ikiwa ni sahihi, hukumu yake ni makubuli, kwamba ni hadithi inayokubalika. Anasema uqida ala nari alfasanatin hatta ihmarra thumma uqida alaiha alfa sanatin hatta biyaddat thumma uqida alaiha alfa sanatin hatta suwaddat fahiya saudau kallaili lmudlimi. Asema uliwashwa moto wa Jahannam miaka 1000 ukawa ni mwekundu kabisa, hata ahmarat, mpaka ukawa ni mwekundu kabisa. Ukawashwa miaka 1000 mpaka ukawa ni mweupe kabisa. Ukawashwa miaka 1000 ukawa ni mweusi kabisa. Huo moto ni mweusi. Yaani ukitaka kujua faandhartukum nara taladha, na kutahadharisheni na moto wenye kuwaka, huo moto ni wa sampuli gani? Uliwashwashwaje? Maeneo yake ni vipi? Ukoje eneo lake? Ndio hiyo eneo lake ni 70 kharifa. Tushatoa nini? Ni shimo. Alafu ni kwamba uliwashwa miaka 1000 ukawa ni mweusi. Asema huo moto ni mweusi kalaili mudlam, kama weusi ule wa usiku wa kiza kinene, ndio moto. Kwa hiyo unaweza kuona giza, kumbe ni moto ndio ushaingizwa. Mwenyezi Mungu atuondolee mitihani hiyo. Ndio Mwenyezi Mungu hapo akasema fa andhartukum naran taladha. Ujumbe unaopatikana hapo ni kwamba mwanadamu achukue tahadhari za kuingizwa motoni, na jambo alilolitaja hapa takaloepusha adhabu ya moto mojawapo ni i'ta, kutoa, ni sadaka, zaka. Ndio hapo akasema fasayujannabu La yaslaha illa al-ashqa, hatoingia huo moto ila muovu. Wasayujannabuha al-atqa, na atasalimika na huo moto, ataepukana na huo moto mchaji Mungu tu ambaye ni mchaji Mungu. Na mchaji Mungu ni nini? Kwa lugha rahisi ni yule ambaye ameacha kwa ukamilifu yote yaliyoharamishwa na anatenda japo faradhi zote. Weleka? Mcha Mungu ni yule ambaye aliyeacha yote yaliyoharamishwa kwa ukamilifu wake. Umeacha haramu ya ulimi kwa ukamilifu, husengenyi, husemi urongo, huzushi, Umewacha haramu ya utupu, umeacha haramu ya tumbo, huli kwa haramu, haramu ya mikono, huchukui kilichokuwa haramu, hunyang'anyi, hupigi kabali, Hudhulumu. Basi wewe utakuwa mcha Mungu, lakini wacha kwa ukamilifu, alafu tenda faradhi tu, bado unaitwa mcha Mungu. Lakini nikwambie, tenda suna zote na faradhi zote, lakini hujaacha maasi, huitwi mcha Mungu. Ndio maana hapa wasawijannabu hala atka, na ataepukana na huo moto, atauepuka huo moto. Al atka laisa bitaqi, qala al atqa, hakusema taqiyu, kasema al atqa, bimaana atafdhili litaqi, kwa maana ataepukana na huo moto mchaji Mungu zaidi. Mchaji Mungu zaidi ni upi? Ni huyu ambaye ittaqa minal muharramat, lahu kamali ittiqai minal muharramat, ambayo ni tabia ya wacha Mungu. Nikataja jambo moja, alladhi yu'ti malahu yatazaka, nalo la kutoa. Alladhi yu'ti malahu, ambaye anayetoa mali yake, yutihi wa yusrifuhu fi wujuhi albirri wal hasanati hala kaunihi yatazaka, kwamba anatoa mali yake na anaitumia mali yake katika njia za wema, mambo mema, hali ya kuwa kwake yatazaka, bimaana ya talab, tumesema tafaala huwa ikawa na maana ya talabus, tafaala ikawa na maana ya itikhadh, tafaala ikawa na maana ya talab. Hapa ni maana ya talab. Yatazaka ay yatlubu ay yakuna zakia, kwa maana anatafuta kuwa mtakasifu inda Allah, mbele ya Mungu. La yuridu bihi riyaa wala sum'a, hataki kwa hilo ria, kuonekana na watu wakitoa, wala hahitaji kusifiwa, wala hahitaji sifa. Kwa hiyo ni mutazakia mutatahhiru min adh-dhunubi, mwenye kujitoharisha na madhambi. Wa min danasil bukhl wa wasakhil imsak, na kuachana na uchafu wa ubakhili na uchafu wa kuzuia kutoa. Kwa hiyo yatazaka wale watu wa lugha sasa, fajumla fi mahali nasbi, ni ile ni hali min fa'ili yu'ti, yu'ti fa'ili wake hapo ni dhamiri mustatiri, Kwa hiyo huyo fa'ili ndio asababisha kuyatazaka iwe ni hali ya kuwa ni mwenye kufanyaje, kutaka kutakasika, Hali ya kuwa ni mwenye kutaka, kwamba anatoa hali ya kuwa anataka kutakasika, kwa sababu tulisema jana kwamba ukitaka kutakasika na madhambi kuwa mwingi wa kutoa, lakini khalisan lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, la riaa wala sum'a, si kwa ajili ya kujionyesha wala kutaka sifa, lillahi taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Au hii yuti au hii yatazaka inaweza ikawa ni badali ya yuti, Badali ya yuti. Kwa hiyo itakuwa dakhilatu fi hukmi swila, Naweza ikawa na njia mbili, watu wa lugha, lakini ni kwamba alladhi yu'ti, unayo yu'ti ni swila hiyo, yu'ti malahu, jumla yote ni nini? Swila. Kwa hiyo hii inaweza ikawa ni badali ya tazaka, ni badali ya yu'ti. Ikiwa ni hivyo itaingia kwenye hukumu ya swila. Kwa hiyo ni la mahala laha min al-i'rab. Turudi huku tena. Alladhi yu'ti malahu, yule ambaye atakayesalimika na adhabu ya moto ameainishwa hapa. Moja ya jambo kumbe linalofanya Qur'ani hapa imetujuza basi, kumbe katika moja ya mambo yatakayokufanya wewe epukana na adhabu ya moto ni kutoa. Ndio maana sema alladhi yuti malahu, yule ambaye anaitoa mali yake, yatazaka, hali ya kuwa anataka kutakata. Na ambayo ilikuwa tuisome leo ni wamali ahadin, Mengine tulikuwa tunajazia tu ile ya jana, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu tuimalize sura hii leo. Wamali ahadin indahu min ni'matin tujza. Wamali ahadin imeanza ni istinafu muqarrir, kwamba wamali ahadin indahu min ni'matin tujza, haikuwa ni kwa ajili ya yoyote, indahu, mbele yake, min ni'matin, kwa sababu labda ya ihsani aliyowahi kufanyiwa huko nyuma, tujiza, ikawa inalipwa ile ihsani neema, kwamba hakutoa kwa ajili hiyo, kama watu walivyokuwa wanadai kwamba Sayyidina Abubakar, ikiwa sababu ni Sayyidina Abubakar katoa mali zake nyingi akawakomboa watumwa, ni ili hawa watumwa wamsaidie, na pia ni kwa sababu hawa watumwa wamesha kuna kitu aliwahi kumsaidia. Unajua ukifanya jambo la kheri lazima kuna watu tu watakuja kutia ila ila, ndio tabia ya wanadamu, si ndivyo? Sasa Qur'ani inasafisha hapa, sawa, mali ahadin indahu min ni'matin tujza, kwamba haikuwa kwa ajili ya yoyote mbele yake. Min ni'matin tujza, kwamba hiyo ni neema ambayo ilipwe, kwamba alifanya neema fulani, ihsani fulani, ihsani ambayo ilipwe, kwamba alipwe ihsani hiyo. Hiyo tujiza ni bisighati lmudhari'u mabni lilmajhul liajli lfawasili, kwa ajili ya fawasili. Vipi? Unaona hapo, alladhi yuti malahu yatazakka, naona zakka, wa mali ahadin indahu min ni'matin tujiza, tujiza yatazakka, naona alfawasil limuraati alfawasil, lakini imekuja hivyo kwamba limuraati alfawasil, kuchunga hiyo fawasil. Fanya hivyo za kila mmoja na fungu lake hapo, sio? Wal asli, asili yake ingekuwa yujiziha iyahu au yujizihi iyaha, kwamba yeye hakuwa wamali ahadin indahu min ni'matin yujiziha iyahu au yujizihi iyaha, ndio ilikuwa ni asili, ingekuwa ni hivyo. Lakini katika mambo hayo ya utaalamu wa kimaandishi, utaalamu wa kilugha, bimuraati fawasili, ikawa ma ahadi wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, iendane na kule kidogo, alladhi utimalahu yatazakka, kuchunga fawasili hizo. Kwa maana ingekuwa kwamba haikuwa kwa ajili ya yoyote Mbele yake, min ni'matin yujziha iyahu, kwa neema ambayo amlipe yeye, au yujizihi iyaha, yujiziha iyaha, aitoe hiyo neema kumlipa yeye, au yujizihi iyaha, au amlipe yeye hiyo neema. Ingekuwa hivyo. Kwa hiyo ina maana hapa anachozungumzia ni Qur'ani, hapa imemtakasha. Tuliona kwamba aya imeshuka kwa Abu Dahda au Abu Bakari Siddiq. Kuna waliosema kwamba hii aya imeshuka kwa ajili ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, waliosema hivyo. Mwenye Fakharu Razi akasema ile Tafsirul Kabir, au jina lingine wanahitaji Mafatihul Ghaib. Kule ukisoma kule utaona kwamba anapinga kwamba Sayyidina Ali hapana, kwa sababu Sayyidina Ali hakuwa na mali za kutoa. Yeye wakati matukio hayo ya Maka yanatokea, yeye bado analelewa, ni mtoto mdogo, tena analelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikawa Sayyidina Ali hapo, ila Sayyidina Abubakar amesilimu, yeye ni tajiri, na hata wengine walisilimu kwa kuona kwamba hata utajiri kasilimu. So unajua kuna ile kufuata mkumbo, kwamba hata utajiri kasilimu, lazima Muhammad atakuwa mtu wa maana. Abubakari ana busara, ana akili, ana mali, asilimu huyo amfuate Muhammad, lazima Muhammad ni mtu wa maana. Watu wengi wakasilimu kwa kusilimu Sayyidina Abubakar. Wengine wanasema watu wengi walisilimu, maana Sayyidina Abubakar alisilimisha wengi mpaka kina Sayyidina Uthman bin Affan hao wametokana na Sayyidina Abubakar. Wengine wakasema wamesilimu kwa sababu ya ile akili nyingi na busara nyingi ya Sayyidina Abubakar. Wengine wanasema ni wapenzi wake kwenye fedha. Wapenzi kwenye fedha. Unajua kuna watu tu inatokea ana pesa nyingi alafu anawashabiki kama anawashabiki kama mpira. Watu wanampenda tu, hakupi hata shilingi lakini unampenda. Mzee wetu kila mtu anampenda, ndivyo sivyo? Lakini hajakupa hata siku moja hata shilingi moja, ndivyo sivyo? Basi Sayyidina Abubakar naye alikuwa na wapenzi wake. Alivyosilimu Sayyidina Abubakar, basi na wale wapenzi wake wengi wakafuata. Sasa mwenye Fakharu Razi anaweka hoja, anasema sio Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sawa, hapa kinachozungumziwa ni mali, sio ihsani nyingine zaidi ya mali. Na Sayyidina Ali wakati ule hana mali, yeye ni mtoto mwenye nyumbani bado anapewa, umefahamu? Ila Sayyidina Abubakar ni tajiri mkubwa. Kwa hiyo akasema Jamhuri al-Mufassirin wamepita kwamba aya hii ni kwa ajili ya Sayyidina Abubakar ibn al-Khattab. Lakini kule tunaambiwaje katika usuli, katika kawaidi za usuli, al-ibratu fi umumi lafdhi la bi khususi sabab, kwamba mazingatio ya aya ni kuenea kwa kila mtu. Yoyote atakayefanya haya ya kutoa ya kufanyaje, basi Mwenyezi Mungu anampa daraja kama hii, sayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazaka, anatoa mali yake kwa ajili ya kutaka, hali ya kutaka kutakashwa na madhambi. Mali zinatakasha bwana, sadaka zinatakasha, na ndio inatakasha. Ni vile unavyoona ni tabu kuitoa. Kile kilichokuwa tabu kutoa, maana yake huwa kinatakasha sana moyo, na kile kilichokuwa tabu kutoa huwa kinachafua sana moyo. Ndio maana hapa sampo iliyowekwa ni ya sadaka, kwamba itakayomuepusha mtu na adhabu ya moto. Hapo inaingia zaka, wale wenye kutoa zaka, Mwenyezi Mungu atujalie tunatoa zaka na sadaka kuwasaidia watu inauma, umefahamu? Wakati mwingine sadaka inauma mpaka uwe mkarimu kweli kweli, lakini wewe kama ni bakhili, chukua mazoezi, toa shilingi 10 10, 20.
3,000 3,000, 1,000, itakuuma 1,000 yako, lakini ukishaizoea ongeza 2,000, 3,000. Achukua mazoezi yale ya kutoa sadaka. Sio ukatoa 100,000 kwa mkupuo, nayo ni bakhili, itakuuma wiki nzima, utapata tabu na hutopata chochote. Utaifuatisha sasa na masimango, eh? Utaisimbulia kwamba watu wengine bwana, ukiwaambia tu mara moja, eh? Sasa ile kwamba imeenda, alafu wewe huna akhera wala huna duniani, eh? Huna akhera wala duniani. Mwenyezi Mungu atuepushe na haya. Kwa hiyo sema tena shekhe ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hapa akasema wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, haikuwa kwa ajili ya yoyote mbele yake kwa ajili ya ihsan ambayo ilipwe. Haikuwa hivyo. Illa btighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa ni kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wake al-a'la, aliyekuwa mtukufu mno. Mwenyezi Mungu huwa akaitwa a'la, ni kwamba almausufu biluluwi warifa ala khalqihi, ni mwenye kusifika kwa ujuu zaidi ya viumbe wake. Lakini illa ibtighaa, so unaona kule neema na radhi ni vitu ila kutoa ihsani hili tunaofanyana na ibtighaa wajhi rabbihil a'la ni kama ni vitu viwili tofauti, yani kwamba umetoa kwa ajili ya ihsani ya watu, si ndio? Hii haina muwafaka na kutaka radhi za Allah subhanahu, si ndio? Sasa ikiwa illa hapa kama ni hivyo, illa itakuwa ni istithnau munqati, manake haina mahusiano na jinsu neema, ile neema ambayo inayozungumziwa kule, ihsani inayozungumziwa. Illa btighaa wajhi rabbihil a'la, illa btighaa wajhi rabbihil a'la, isipokuwa ni kwa kutaka radhi ya Mola wake aliyekuwa mtukufu mno. Maana yake ni nini hii aya? Ni kwamba lakin fa'ala dhalika ibtighaa wajhi rabbil a'la, ay la ibtighaa, la liibtighai dhatihi wa talabi ridha, ay liibtighai dhatihi wa talabi ridha. Maana yake ni kwamba lakini aliyafanya yote hayo Saidina Abubakar kutaka radhi za Mola wake, akiwa ni yule Abu Dahdah, ni ibtighaa wajhi rabbihil a'la, ibtighaa wajhi rabbi, kwa ajili ya kutaka radhi za Mola wake. Fahuwa wama ata min almali mukafaatan ala ni'matin salifa, na hakutoa katika mali yake kwa ajili ya kulipwa au hali ya kuwa ni malipo, ala ni'matin salifa, kwa neema iliyopita, bali ni kwa kutaka radhi za Mola wake aliye mtukufu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa hivyo.
Amin.
Wala saufa yarda, na kwa hakika na apa ataridhia. Jawabu qasamun muqaddar, kwamba Mwenyezi Mungu anaapa la saufa yarda, huyu Saidina Abubakari ataridhia. Wala saufa yarda, na apa ataridhia. Ataridhia wapi? Akhera. Ndio maana isaufa imekuja ya taswifi, kuonyesha sio hapa duniani. Aridhaa ya hakika iko akhera. Wala saufa yarda, kama vile wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, na atakupa Mola wako na utaridhia. Tafsiri zake hizi mbili haziachani. Wala saufa yarda, na ataridhia, na hakika ataridhia. Kuna taukidi mbili hapa, na hapa hakika ataridhia. Taukidi ya kwanza ni lam muwatiyatu lilqasam, Taukidi ya pili ni sin ya taswifi, hiyo sa wala saufa, saufa hiyo ni saufa. Yardha, ataridhia. Tena yardha yenyewe ni kwamba ataridhia akiwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala milele. Sasa aya hii ni kwamba basi atuonyesha Saidina Abubakar ataingia peponi. Kwa aya hii Saidina Abubakar ataingia peponi, lakini pia yatuonyesha watu wenye tabia ya kutoa wana nafasi kubwa sana ya kuingia peponi. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha uiddat lilmuttaqin. Muttaqina wenyewe alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai walkadhimina alghaidh walafina 'anil nas, kwamba wacha Mungu wale wametajwa ndani ya Qur'an miongoni, lakini sifa iliyotangulizwa pepo uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu.
Alladhina yunfiquna fi sarra
Wacha Mungu wenyewe ni wapi? Alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, ni ambao wanaotoa wakati wa faraja na wakati wa dhiki. Katika furaha wanatoa na kwenye dhiki pia wanatoa. Ni haki na Saidina Abubakar. Maana Saidina Abubakar katika kutoa sio hili tu, alitoa mali yake yote. Alitoa katika moja ya vita ya Kiislamu mali yake yote. Akaulizwa na Mtume, mbona watoa mali yako yote, unawabakizia nini familia yako? Asa wamewabakizia Mungu na Mtume. Abkaituhum Allaha wa rasula, nimewabakizia Mungu na nani? Na Mtume. Hii atakiwa ukifanya hivyo na familia yako nayo inajielewa, sio kafanya tu kwa familia zetu hizi. Ni kwamba ina maana huyu aliijenga familia yake vizuri, kujua akhera na umuhimu wake, ndio sivyo? Ndio maana aliposema nawabakizia, nilichowabakishia mimi ni Mungu na Mtume. Lakini tuje hapa, alafu hiyo ndio tumemaliza darasa yetu. Wala saufa yu'tika rabbuka, wala saufa yarda, na ataridhia. Tukasema aridha, kuridhia hakupatikani duniani. Mara chache ni kama ni kuridhia kunapatikana duniani sehemu ndogo sana. Maisha ya dunia, neema zote unazopata huridhiki, huridhii. Hakuna anayepata alafu ikafikia mahala kwamba sasa hapa kafika mwisho, ndivyo sivyo? Ndio maana Mtume anasema lau yu'ta bnu adama wadiya min adh-dhahab latamanna thaniya walau yu'ta thaniyata latamanna thalitha. Lau binadamu atapewa bonde lililojaa dhahabu tu, kuanzia hapo bonde la Mkwajuni mpaka huko la kwako yote, afu zote dhahabu tupu, sasa wewe angetamani pia la pili. Na akipewa la pili atatamani la tatu, akipewa la tatu atatamani la nne, mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka mwisho. Na dalili ya hivyo, wala usiwapigie mfano wa matajiri wakubwa, ni wewe na mimi. Kuna kanzu ambazo kabatini nadhani mwaka wa pili mtu hajavaa, ikiwa ukipata nyingine unanunua. Ukipata nyingine tena unanunua. Kofia kama hivyo, kama unavyoona. Kuna sababu mbali. Ni kwamba ndio binadamu alivyo. Ulimwenguni hapa kuridhia ni ngumu. Kwa sababu gani? Maisha ya dunia hata ukayakusanya vipi, kabla hujakusanya wewe unasema mwenyewe kwamba nikishapata milioni 5 6 mimi basi nakula tu mpaka nakufa, na sitaki tabu na mtu nala kidogo kidogo mpaka nakufa. Uongo. Ukipata hiyo utatafuta tena nyingine, ndivyo sivyo? Lakini Lakini akhera haiko hivyo. Na tulisema kwamba maisha ya dunia hutosheki nayo kwa sababu mojawapo ni ataawud, mazoea. Kwa sababu ya kuzoea kitu huoni ile thamani yake na uzuri wake. Ladha ya kitu huwa inaondoshwa na mazoea. Ndio pale ambapo wewe nyumba yako ule mwanzo mwanzo wa kuijenga na ndio mwanzo mwanzo waingia, una raha kila mahala unataka ukae wewe, umefahamu? Ikishaisha inaweza ikafika hata miaka miwili hujafika, kuna maeneo ambayo hujafika, si ndivyo inavyokuwa? Na huioni si lolote si chochote, kwa sababu ya taawud. Ndio dunia ilivyo. Na hata gari ya fahari kubwa sana ukishapata ile basi, utatafuta nyingine tu. Ndio kwa sababu unaizoea. Akhera hakuna kuzoea, kuna tajaddud ni'am, kuna kule neema inakuwa ni mpya kila siku, unaiona ni mpya. Unapata neema ambayo leo umepata neema hiyo, wasema hii basi. Sasa utatafuta nyingine na nyingine na nyingine na nyingine na nyingine. Na kwa Ahlus Sunna wal Jamaa neema kubwa wala itakuwa tabu. Ni kama unavyotazama mwezi. Ukitazama mwezi kuna mtu unamwambia wewe nipishe na mimi nione. Kisha mwambie mwenzako nipishe nione, mtu lazima atakuwekea dosari kwamba huyu hayuko sawa sawa. Mtazama mwezi afu mwambie wewe nipishe bwana, wewe ushaona nipishe. Ndio hadithi kwa hadithi, nadhani kwenye Riyadhus Salihin ile kwamba Mwenyezi Mungu ataonekana kwa namna ile, si Riyadhus Salihin kitabu yake. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Lakini la pili linalofanya maisha ya dunia yasiwe ya kuridhia moja kwa moja ni hiyo tunaosema kila wakati, al-ihsasu la yuwafiqu ladhati dunia, hisia haziwafikiani na ladha ya dunia. Utahisi hivi kwa kuja kukutana na ladha ya kitu kingine kabisa, Utahisi kwamba hizi nyama hizi, chome nyama si nifanyie uzuri ni mwezi huu wa Ramadhani huu, Kuna ambao si ajabu ishaagiza, tafadhali tengeneze kitu fulani, tengeneze kitu fulani. Ukifika unagusagusa tu, unafahamu? Kwa sababu al-ihsasu la yuwafiqu ladhati dunia, hisia huwa haziwafikiani na ladha ya dunia. Lakini akhera, vile unavyohisi ndivyo utakavyokutana na hicho unachokihisi. Ndio ni moja ya sababu ya kwamba wala saufa yu'ti, wala saufa yardha, na ataridhia. Mwenyezi Mungu atujalie katika wale wenye kuisoma Qur'ani na kuzingatia yaliyokuwemo ndani ya Qur'ani. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu ajalie ni rabia qulubina. Tulikusudia sana leo tumalize sura hii kwa sababu tumeanza nayo tangu mwaka jana, na hii nadhani itakuwa ni pesa ngapi? Sita. Ni ya sita tangu mwaka jana tunaitafsiri hii mpaka Mwenyezi Mungu amewafikisha leo tumemaliza. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, subhanallah.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.